Yo, mambo vipi? Ebana, hii inaitwa Msanii Kitani Kwako, yani msanii wa mtaani kwako ndani ya Ngomo Media. Kama kawaida ni kupiga story na wasanii tofauti tofauti, na nikukumbushe wewe Mtanzania ambaye unahitaji kudownload wimbo kirahisi kabisa, basi download application ya Ngomo Media ambayo inapatikana Google Play Store kwa kupakua ngoma ambazo zinakuwa ama zinawekwa katika website ya Ngomo Media. Kwa mara nyingine tena, leo nipo na mtu mwingine, leo nipo na msanii mwingine ndani ya Msanii Kitani Kwako, yani msanii wa mtaani kwako hapa ndani ya Ngomo Media. Jina langu naitwa Charming Charles, twenzetu. Yes, kama nilivyokuambia leo nipo na mtu mwingine, msanii mwingine ndani ya Msanii Kitani Kwako, yani msanii wa mtaani kwako. Basi twenzetu tukamfahamu huyo msanii ni nani na amekuja kufanya nini ndani ya Msanii Kitani Kwako na msanii wa mtaani kwako hapa Ngomo Media. Inakuwaje bro?
Bwana poa sana.
Unaitwa nani na unafanya mziki wa design gani? Kwa sababu hapa wasanii wa miziki tofauti tofauti wanakuja. So nataka tufahamu jina lako halisi, jina lako la kiusanii na pia unafanya mziki wa aina gani?
Mimi kwa majina naitwa Adam Ahmadi maarufu kama Red Card. Jina la usanii natumia Red Card.
Okay, yani hilo ndilo la usanii. Basi nataka tufahamu ni muziki gani unafanya.
Mimi nafanya muziki aina mbili. Mimi nafanya singeli au ni mdundiko au nafanya muziki wa kuimba zuku.
I mean Zuku. Okay, sawa, nataka kufahamu katika hiyo miziki yote ambayo umeitaja, ni upi ulikuwa mziki wa kwanza kabisa na mziki ambao ulikuvutia ama ulikuinspire ukaingia katika music? Yaani wa kwanza kabisa ambao ulikushawishi zaidi ukasema bana, yaani kutokana na huo mziki ndio ukakufanya uingie katika masuala ya kuimba, masuala ya mziki.
Kama unavyojua muziki wa singeli ni muziki ambao unapendwa sana hapa kwetu. Kwa hiyo nimeona licha ya kuimba muziki wa zuku, ni heri nirudi sasa katika upande wa pili. Tukiangalia hata wasanii wakubwa wengi wametoka katika muziki wa kapcha yao ambao walikuwa wanaimba, sasa hivi wamerudi katika singeli. Kwa hiyo muziki wa singeli nimeona kwangu mimi unanifaa kwa sababu unafikisha ujumbe, naimba ambacho kitu kinaeleweka, kwa ndio hivyo.
Unajua mziki wa singeli unaonekana ni mziki fulani kwamba wa wauni, watu fulani ambao yani wauni kama hivyo, wakabaji, wavuta bangi, walevi na vitu kama hivyo. Sasa wewe hiyo uliangalia naona kama uliangalia ni vipi ulijiamini mpaka ukasema ngoja niingie katika singeli, while mtaani unaonekana ni mziki fulani kama wa wauni yani.
Unajua uhuni sio muziki. Uhuni ni tabia ya mtu. Kwa sababu mimi nafikiri kuna majambazi wakubwa ambao kila siku serikali zetu zinapambana nao, sio kwamba wote waimba singeli, hapana. Kwa hiyo kama una kitu cha kufikisha ujumbe, unaweza ukakitumia kwa njia yoyote ili mradi ujumbe ufike. Kwa hiyo wengi wamechukulia kwamba sisi waimba singeli ni watu wauni. Si wengine tuna swali bwana, mashehe wengine mapadri, kwa hiyo tunaimba muziki wa singeli. Nafikiri sasa hivi hata makanisani kuna muziki utakuta unaimba ni wa dini lakini anakwenda kwa njia ya singeli. Kwa hiyo wale wote ni wauni. Kwa hiyo uhuni sio singeli, singeli sio uhuni.
Okay, sawa. Tulianza kwenye zuku tukaja katika singeli, au sio? Nataka kujua hiyo movement ya kutoka kwenye zuku mpaka tunahama kwenye singeli. Hapa kwenye singeli hapa, nani ulimuona ukasema eh bana, huyu yani mtu ambaye alikushawishi sana mpaka ukaingia ni ukaacha zuku afu ukaja huko upande wa pili wa singeli?
Unajua mimi katika muziki wa singeli kwanza huwa mimi namkubali sana Msaga Sumu. Kwa hiyo huyu mtu na nina kazi naye ambayo nimefanya naye moja.
Tutakuja huko katika kazi.
Yeah. Kwa hiyo huyu mtu ndio aliyenishawishi mpaka nikaingia katika muziki wa singeli. Lakini licha ya Msaga Sumu, wapo wasanii ambao wakubwa wametangulia wa singeli kwa sababu wanaimba vitu vinaeleweka. Na mimi nikaona niwafuate. Na mimi kama ni msanii, msanii siku zote unatakiwa ubadilike. Sio kila siku uwe katika njia moja. Leo umepita njia hii, kesho unageuza unapita njia nyingine. Kwa
Kabla hatujaingia katika mziki, nipe comment yako kwa alichokizungumza Kalisa. Kuna interview fulani alifanya akasema wasanii wa singeli watu fulani ovyo ovyo kwa sababu mziki wao pia ni ovyo ovyo. Akamtolea mfano mpaka akina Manifongo, akasema unakuta msanii anaimba hajapiga mswaki, meno ya njano, msanii uko rafu. Comment yako ni ipi kwa huyu Modo Kalisa kwa hicho ambacho alikizungumza kuhusiana na mziki wa singeli na wasanii wanaoimba singeli?
unajua katika hii dunia usikubali kila mtu awe amekupenda, na kila mtu ana fikira yake. Kwa hiyo mwingine anaweza akaponda wenzie Kutetea kitu chake. Lakini kuna mwingine anaweza akamuelimisha mtu kupitia kazi yake. Kwa hiyo huyo aliyewaambia kwamba wenzie hawapigi mswaki si na nini, kwanza amekosea, kwa sababu unapomwona mtu habadiliki kwa jambo fulani, mshauri kwamba bwana, natakiwa kuwa hivi kuwa hivi kutokana na kazi yako. Nafikiri hata unapopanda daladala, unapokuta kondakta akavaa nguo chafu hajafua, sio kwamba umseme, muelekeze, bwana, hii nguo jaribu kuifua kwa sababu humu upo katika movement ya watu. Kwa hiyo yeye alipomwambia kwamba kuna msanii si hapo hivi, hapana, mtu mmoja tusababishe wote waonekane sivyo, hapana.
Okay, mziki wa Singeli kwenye show zake, au sio? Wauni wanakuwa wengi, masela ndo hivyo wanakuwa wengi, ukabaji, wizi, uporaji unatokea sana, au sio? Na kuna zile ambazo unakuta msanii mwenyewe yuko kwenye stage, yani kama anawaoda au kuwaamuru au kuwashawishi mashabiki kwamba si nenda kushoto nenda kulia, mfananishe si na aliyekuitia mwizi, si mkamate ng'ombe mfanyie hivi. Yani kwamba ni vile vishawishi vinavyopelekea uporaji na matukio ambayo ni ya kihalifu, au sio? Wewe kama msanii wa Singeli, hii unaizungumzia vipi?
Najua kwanza kwenye vifaranga wengi huwa mwewe hachezi mbali. Kwa hiyo sio mziki wa singeli tu, mziki wa aina yoyote panapopigwa kwenye movement ya watu wengi, kila mtu anakuja na akili yake. Kwa hiyo sisi watu wa singeli hatuwezi tukazuia wezi kwamba pale wasifike, kwa sababu sisi hatumjui mwizi. Mwizi atajulikana pale.
Yani hii ni kwa sababu vipi? Unakuta msanii mwenyewe anavuka kwenye stage anakuwa kama anawashawishi watu vile, mkamate boya, si mfanye hivi, unajua zile. Kwa hiyo yani kwamba, na ndio maana nimekuuliza wewe kama msanii, wasanii wenzako wanaofanya vitu kama hivyo, comment yako ni ipi?
Sisi kwanza bado tunarudi pale pale. Sisi hatumshawishi mtu eti aibe, hapana. Sisi tunatoa elimu kwa watu. Kwa hiyo kuna mwingine atafikiria jambo tofauti na sisi tunachokiimba. Sawa. Kwa hiyo mziki wa singeli kwanza ni mziki ambao wa vijana na ni mziki ambao wa kwetu Uswahilini. Kwa hiyo tunaposema mziki wa Uswahilini, kila mmoja atakayekuja katika stage basi anakuja kwa akili yake, mwingine anakuja kuangalia mziki, mwingine anapenda tu anavyoimba, mtu mwingine anapenda biti, mwingine kwa hata kama hujaimba biti tunapopigwa mtu anaweza akavurugwa. Unajua mziki ni ulevi. Kwa hiyo kuna watu walevi wa mziki. Kwa hiyo anaposikia mziki wa singeli, mziki wa singeli kama unavyoona sasa hivi nafikiri unaenda mbele. Kwamba sasa hivi tunajulikana kwamba Tanzania kuna mziki wa aina fulani na huu ukipigwa popote lazima usimame. Na ndio maana tunaona
Sawa, niambie chochote hapo. Manifongo hainaga ushemeji, Sholo Mwamba, sijui chupi la Manifongo. Ni Manifongo. Sholo Mwamba akaja na ngoma zake zikaenda, lakini hazikuwa mbili wala tatu, ni moja. Akaja huyu Meja Kunta, Mamu. Umeelewa? Hivi kwa nini wasanii wa Singeli inakuwaga ni ngoma moja tu inaenda na kuwa kubwa afu baadaye kama mizinguo hivi?
na kulizika, yani wanalizika mapema. Unajua msanii anapotoa ngoma moja imehiti, tayari utakuta anaanza kudharau management, anaanza akipigiwa simu apokei, anavimba. Tayari ule wakati wa kuanza kutengeneza kitu kingine anakuwa anashindwa. Ni sawasawa na mkulima, umevuna mazao mengi, ukasema mimi mwaka huu tena silimi kwa sababu chakula ndani nacho cha kutosha. Sawa? Wakati hujui kwamba kitapokuja kukata hakuna cha kuja kukusaidia tena baadaye. Kwa hiyo huwa wanalizika sana mapema, na ukilizika ni tatizo. Yaani ukishajiona kwamba mimi ni mkubwa kuliko mziki, hiyo ni shida.
Poa. Tunakuja katika hawa wasanii wa Singeli. Kuna mmoja anajiita ndo King Dulla Makabila, alafu Msaga Sumu yeye ni mwanzilishi, au sio? Wewe ndio umepewa nafasi ya kutoa ama kuvika taji mtu ambaye unasema bwana, this is King of Singeli, kati ya Msaga Sumu mwanzilishi na huyu Dulla Makabila ambaye anajiita ndo King of Singeli, unamvisha nani?
Mimi kwanza wote kwa sababu ni waimbaji wazuri, wote nawapa mataji. Kwa sababu wote ni watu wa mziki na wote wanaimba vizuri, na ila kila mmoja anasimama katika nafasi yake. Msaga Sumu unaweza tukampa heshima yake kwa sababu yeye ndo mwanzilishi wa Singeli. Lakini Dulla Makabila pia tunaweza tukampa heshima yake kwa sababu amefuata nyayo za Msaga Sumu. Sawa. Kwa hiyo siwezi nikasema kwamba wote hawafahamu au fulani ajue, hapana. Wote ni wazuri, wote nawapa vyeo vyao kwa sababu ni wote ni wasanii wakubwa.
Okay, kabla tujenge katika kuzungumzia mziki wako, au sio? Msanii wa Singeli usipokuwa chini ya Meka au Jimeka na kina Wasowiso haui mkubwa sana, yani lazima utakuwa tu kawaida, lakini ukiwa chini yao tumeona kama kina Manifongo, wakina Sholo Mwamba, wakina huyu dogo huyu ambaye Meja Kunta, wote hapo chini ya Jimeka ndo amekuwa wakubwa. Wewe kwako hii comment kama hii unaamini kwamba kweli unapokuwa chini ya Jimeka na kina Wasowiso ndo unakuwa mkubwa?
Hapana, unajua mziki kupambana.
Unapofanya kitu kizuri, kama kuna mtu yuko pembeni anakisikiliza, sidhani kama utashindwa kumshawishi aje akusaidie. Lakini sitegemei kama utaimba vitu ambavyo tofauti, yani hakuna kitu chochote cha kumshawishi mtu, alafu unalazimisha aje akusaidie. Mimi naamini juhudi zako za mziki zinaweza zikakutoa hapa zikakupeleka pale. Japokuwa ndo tunaomba kwamba wenzetu wenye uwezo waje watusaidie, ni mapresenter, sio nini tunaita? Waje watuangalie na sisi tuliokuwa chini wenye vipaji, watunyanyue tufike hapa tunapopahitaji. Lakini mimi sisemi kwamba wanatubagua wala nini, hapana. Kila mmoja ana nafasi yake. Ila nachoomba tu hawa waliotangulia, waliopata nafasi, wasilizike, wasiwe na dharau kuona kwamba wao tayari, kwa sababu mwingine anapotoka anaanza kumdharau yule aliyemfanya kutoka hapa kupeleka pale juu, na ndo nakuja kujikuta na yule sasa wa pale baadaye kuja kumsaidia mtu wa chini anashindwa, kwa sababu anajua wote hao ndo kawaida yao. Nikishamnyanyua mtu akifanikiwa ananidharau. Mfano Izmani. Izmani kazi zake nafikiri alizokuwa anatoa sasa hivi unaona amekuwa ametulia, yuko chini. Alivunja mkataba na nani yake na watu na mkubwa wake waliokuwa wanamsimamia simamia, alikuwa Fela sijui.
Nafikiri alikuwa Fela kwa sababu alikuwa ni mtu ambaye yuko sana pale mkubwa na wanaye.
Sasa alipokuja kuvunja na wale mameneja wake walikuwa wanamsimamia, kweli wakamruhusu, wakamwambia basi nenda, lakini kule alipokwenda kaja kujikuta sasa hivi ame slow, wakati Izmani ni msanii mzuri sana na anaandika muziki, yule sauti anayo kuimba, lakini sasa hivi amefika.
Stick kabisa kapoa.
Kwa sababu nini? Kuna watu labda walimshika masikio wakamwambia hapo huna maslahi si nini. Hapana, huwezi ukataka maslahi wakati bado hujafika sehemu yako. Tengeneza sasa hivi kwanza brand yako. Ukishapata brand yako kubwa, angalia kama kuna uwezo wa kumsaidia mtu, mchukue mweke hapa, mwambie bwana, mimi nilipotoka sasa nafikiri nimefikia hapa, acha na mimi nikae sehemu fulani ili na hapa huyu fulani anyanyuke. Sawa? Lakini sasa unapokwenda umetoka kwa dharau, kwa fanya nini, ila haifai. Na ndio maana wanasababisha mameneja wengi hawatuangalii sisi ma underground, kwa sababu wanatujua baadaye tutaota mapembe, tutakuwa kama wale waliotoka.
Poa, twende kwenye mziki wako. Unafanya singeli. Mpaka sasa hivi usharekodi ngoma ngapi? Na katika hizo ngoma zipi ambazo tayari zishaenda media? Na katika hizo ngoma video umeshafanya?
Mimi mpaka sasa hivi nimerekodi ngoma zaidi ya 27 na ambazo zote zimekamilika, ziko tayari. Na nilizofanya video nimefanya ngoma 3 tu. Yani ngoma 2 nimefanya za singeli, ngoma 1 nimefanya zuku.
Umepiga ngoma 27, album hiyo au?
Yeah. Ndio hivyo tunapiga kazi, mimi sikati tamaa kwa sababu siwezi nikasema kwamba mbona muziki nahangaika nao sitoki, hapana. Kama una kitu, yani kama una kipaji usikubali ufe nacho. Kitoe hata ukifa baadaye watu wakisikie. Sawa.
Poa, kwa haraka haraka kama unakumbuka producers ambao umefanya nao katika hizo tracks zote 27.
Mimi nimefanya na maproducer watatu wakubwa. Kuna mmoja anaitwa Compo Touch, yuko Bagamoyo. Ya, na wengine nimefanya Bani Music, nimefanya na Bani, pia nimefanya na J Drama. Wote wa Bani, wote ni studio moja Ngatale Music hapo, ambao ndo sasa hivi nipo hapo.
Okay, sawa. Katika hizo ngoma zote tuna collab yoyote kubwa, mtu mwenye title kidogo?
Ya, collab kubwa ipo, nimefanya na Msaga Sumu, ambao ngoma inaitwa Sihitaji Penzi Lako.
Ngoma tayari ishatoka.
Ngoma imeshatoka ila video bado. Iko audio tayari imeshakamilika.
Okay, I just want to know zile changamoto zokutana nazo kumpata Msaga Sumu because he's a title. Huwezi ukani, sio rahisi ile kumpata kihivyo. Umeona, nafahamu kabisa kwamba uliface changamoto fulani. Hizo ndo nataka kuzifahamu.
Sasa yani nasema kwanza kwa upande wangu mimi nashukuru Mungu haikunisumbua. Yaani Msaga Sumu na kwa sababu najua ni maskani kwake anapokaa, siku nilikuwa nimeenda tu kwenye mishemishe zangu, kwa bahati nzuri nimemkutana naye anatoka zake nyumbani anakwenda mazoezini. Mimi nikamsimamisha. Na uzuri wa Msaga Sumu hana ile kujisikia kama labda wasanii wengine ukiwafuata ukiwaambia sijui nini, hamna. Nikamweleza bwana brother, mimi nataka nifanye naye collab, akanielewa. Akaniambia basi poa dogo Mluguru, ukishakuwa tayari wewe nicheki. Kweli mimi nikaingia studio nikachonga beat nikamcheki.
Kufichi, yani alichukua mwenyewe kwa usafiri wake, alichukua bodaboda akasema tangulia, mimi nakukuta studio nakuja na bodaboda. Akachukua bodaboda akafika mpaka studio tukafanya kazi akaondoka. Kwa hiyo hakunisumbua, hakunipa changamoto wala hakutaka kuniambia kwa sababu alishanijua kwamba mimi ni underground, nataka msaada wake. Kwa hiyo pale alipofikia yeye namshukuru tena sana, naendelea kumshukuru kwa sababu ni msanii ambaye amenionyesha ushirikiano mkubwa sana kuliko mtu yote, japokuwa wengine sikuwatafuta.
Ulirekodi naye audio na video au vipi?
Bado nimerekodi naye audio na bado kwenye video akaniambia, bwana, video kama utakuwa uko vizuri, tafuta tu kiasi kidogo, mimi nitakusaidia. Nitaweza nikakutafutia labda kameramani mzuri wa kufanya naye video, tukafanya video tu fresh, wala usio na wasiwasi. Kwa hiyo ni blaza ambaye namheshimu.
Poa, plani za video na Msagasumu, unajua Msagasumu ni title. Kwa maana ukifanya naye kitu means kwamba unaenda hata akireposti kwenye YouTube yake, na maana kwamba jambo limeenda, hata akapost kwenye Insta page yake jambo limeenda. Plani za video zimekaa vipi?
Kwanza unajua ukishatengeneza ngoma na msanii mkubwa hautakiwi kukurupuka ili mradi tuonekane kwenye kamera. Kwa hiyo ndio maana unaona hii ngoma niliyoitengeneza na Msaga Sumu nimeiweka pending, yani nimeiacha kwanza nitafute vitu, yani nitafute nguvu. Najua kwamba nikiingia kufanya video basi nafanya video kubwa. Yani niko radhi nimtafute mtu ambaye yuko experience na video kuliko kwenda tu mradi madirector tu au makameramani wa mtaani, sijui mara nimeona kashuti harusi nini, je nifanye naye video? Hapana. Na yeye mwenyewe aliniambia tulia, fanya kitu kikubwa. Na ndio maana sasa hivi na shoot hizi ngoma zingine za kawaida ndogo ndogo za kwangu, japokuwa mimi sina ngoma ya kawaida, zote ni kali. Kwa hiyo naangalia hizi hapa kwanza, ila ile nilofanya collab na msanii mkubwa nataka nikifanya kazi, najua yeye mwenyewe anaweza akanishika mkono kunitoa hapa kunipeleka sehemu fulani.
Sawa, mwisho wa mwaka umefika 2020, au sio? Watu wameandaa tamasha la kufunga mwaka, wanataka watu wa enjoy kwa sababu ya zile stress za corona na vitu kama hivyo. Na katika stage kidogo wamependelewa sana wasanii wa Bongo Flava wamekuwa wengi, afu akasema nafasi imebaki moja tu. Umeona? Na wewe kama mwakilishi wa watu wa wasanii wa Singeli ukapewa nafasi ama wadhifa wa kuchagua msanii mmoja aperform, umeelewa? Vimbelembele ama watu ambao wakapewa vipao vya mbele wawili, Eskide is a man, ukaambiwa oi, mchague mmoja aperform amalize, watu wa enjoy baada ya stress za corona mwisho wa mwaka.
Unajua hao wote kwanza ni wasanii wazuri sana. Yaani Izimani anajua kuandika, anajua kuimba. Eskide anajua kuandika, anajua kuimba. Ila kwa jinsi kwa sasa hivi tunavyokwenda hivi, endapo ndo kama anatakiwa kupanda msanii mmoja, basi mimi naweza nikamwambia tu mtoto wa Mama Shanti njoo upande. Yeah, kwa sababu gani? Muziki wa Izimani sasa hivi ameuweka nyuma sana yeye mwenyewe. Yaani sasa hivi nafikia hatua watu wanataka kuanza kumsahau Izimani kwa sababu amekuwa kimya sana, sijajua kwa nini tatizo. Eskide kila siku anaachia ngoma. Kwa hiyo watu hata kipande Eskide kwanza ile amshamsha yake, kila mtu nafikiri atapenda. Kwa hiyo japokuwa amepewa nafasi moja, basi Eskide tuacha tumwache aende. Lakini kama anasema anapata nafasi mbili, hao wote ni wasanii wazuri na ni wasanii wakubwa.
Poa. Tanzania bwana, likaletwa jambo hivi, ilo jambo la kuonyesha uwezo wa kuimba, yani kuimba sauti, yani kwamba mtu anapanda na shuka, unajua zile, umeelewa? Alafu sasa katika nafasi za watu waliowekwa wakati wa kina Ruby, kina Nandi, alafu akasema oi, msanii wa Singeli inabidi awepo mmoja hapa, au sio? Wewe kwa comment yako, watu sasa wakamweka pale, kura zipigwe, nataka nijue kura yako itaenda wapi. Meja Kunta, Mudi Msanii, tunaweka wapi kura?
Meja Kunta, Mudi msanii. Acha tu Meja aende baba.
Nini Meja?
Kwanza Meja unajua anapiga mziki fulani ambao unaeleweka. Yaani anapiga mziki ambao unaeleweka. Kwa hiyo kuandika kwake, ngoma zake anazofanya na jinsi mwenyewe ambavyo performance yake, nampa asilimia hiyo ni.
Poa, wewe msanii wa Singeli, of course unaifahamu vizuri kabisa Singeli. Tuna Hujanikomoa Harmonize kafanya, tuna hii ngoma ya Rayvanny featuring Dulla Makabila, Misibuza. Wewe unaujua sana mziki wa Singeli. Ni mziki upi unasema bwana huu ndo mziki halisi wa Singeli na hii ndo Singeli kali katika hizo mbili?
Unajua kwanza sikufichi yani. Rayvanny kwanza najua sana kuandika mziki. Alafu pia kamshirikisha mtu ambaye anaujua mziki zaidi. Yaani kamshirikisha mtu ambaye anaujua mziki wa Uswazi haswa, ambaye ni Dulla Makabila. Kwa hiyo hizi ngoma zote ukizisikiliza ni ngoma kali, zote zimesimama, lakini asilimia kubwa kwa Rayvanny ya saluti. Kwa sababu kwanza kabla ya kutengeneza ngoma ile Rayvanny ambayo Misibuza, mimi na ngoma yangu nimeitengeneza Misi Morogoro. Nakumbuka nilikuwa kwa Bani.
Siku naifanya ile kazi ya Miss Morogoro namaliza, baada ya siku 3 au 4 Rayvanny anaachia Miss Buza. Nilimfuata bana nikamwambia bwana, hivi ngoma endapo itakuja kutoka hawataona kwamba nimekopi na kupesti? Akanambia hamna, kwa sababu tukiangalia mashairi tofauti, japokuwa kwenye chorus hivyo yeye kaimba na yeye kata huyo Miss Buza, mimi nimepiga huyo Miss Morogoro, umeona anatoka Morogoro. Kwa hiyo tumeenda tofauti kidogo. Kwa hiyo hata nilipoenda kufanya interview katika media waliuliza bwana, hii Miss Buza Miss Morogoro inakuwaje? Nikamwambia bwana, kwa sababu mwenzangu yuko juu, yeye amewahi kuitoboa. Kwa hiyo kama ameshawahi kutoka na mimi nishatengeneza kazi yangu, siwezi nikasema niifute kazi yangu sababu mimi baadaye nitaitoa. Acha hata kama itakuja kuitwa kwamba ni cover, haina tatizo, lakini mimi mashairi yangu nimeandika mwenyewe na pengine mimi ndo nilianza kuandika idea ya Miss Morogoro kabla ya Rayvanny. Na Rayvanny mimi hanifahamu, mimi namfahamu. Maana yeye anifahamu, mimi namfahamu. Kwa siwezi nikasema eti amekuja kwangu ameiba, kwa sababu pengine mimi hata studio no rekodia na yeye tofauti. Mimi nimerekodia Bani Music, pengine yeye amepiga wapi Wasafi.
Hebu waambie Watanzania list ya wasanii watatu ambao kwako ni wakali wa Singeli.
Kwanza bwana Msaga Sumu namba 1. Tunakwenda kwa mwanangu Dulla Makabila, mtu mbaya. Alafu hapo tunakwenda kwa mzee baba mzee wa Bwax. Bila kumsahau mwanangu Eskide hapo.
Tumemaliza, ilikuwa tatu tu. Poa. Kitu ambacho umekuja kukifanya leo ndani ya Msanii Kitaani Kwako hapa Ngomo Media ni jambo la ngoma, kuweka ngoma kwenye website yetu ambayo inapatikana, I mean application yake unaweza ukaipata kupitia Google Play Store. Sasa ni ngoma ipi na hiyo ngoma umefanya kwa producer yupi, na ni video au audio ambayo utatubrace tuweke kwenye website yetu?
Ya Miro nimekuja ku release ngoma yangu ambayo inaitwa Asha. Na hii nimeifanya Bani Music. Ya, na nimekuja kuiachia video. Ya.
Okay, kwa hiyo tunaweka video tu au sio kwenye website ya Ngomo Media?
Ya, naweka video.
Poa, unaweza ukatupa kionjo kidogo. Unajua sometimes mtu anaweza akasikia Asha akasema Asha bana yani, lakini utakapotoa kionjo kidogo angalau umeimba, angalau inaweza ikasijuzu watu kusema okay, mbona kipande kikali, watu wanaenda kwenye ma platform huko wana download, mtu anaingia Play Store huko ana download application ya Ngomo Media, ana download ngoma yako, si unajua. Kwa hivyo ni kidogo, yani tupe kidogo.
Yep, hii hapa sauti ya Lady Mluguru, Mluguru wa kwanza kuja na basi mjini, ikacha asili yetu wewe. Twende. Mawazo tele kichwani dada, Redi nazidi kukonda dada, muda mwingine nawaza mama, nani aliumba kupenda mama, nimezunguka hospitali zote, wanitoe nyongo ya kupenda, kwa waganga nishachanjwa kote, dawa zao kwako zimedunda. O Asha, o Asha, Asha kwako sijiwezi, ni wewe Asha, ni wewe unayefanya niwe chizi, mapenzi hayana komando, o bila wewe naumia, moyoni umeweka fumbo, hakuna wa kufumbua, mapenzi hayana komando, bila wewe naumia, moyoni umeweka fumbo, hakuna wa kufumbua. Huyo Asha akipita mashala mtaani masela anaelewa, mfupi kidogo huyo Asha mguabia, uzuri wa nyumbani choo katimia. Naimba wimbo ukufikie Asha, sitaji kucheze, nahitaji nikuoe Asha, nikupeleke Morogoro Asha. Yep, yep mwanangu.
Okay, tumesikia kionjo cha ngoma ya Asha. Huenda ikawa ama kikakusejuzu wewe unayetutazama kupitia Ngomo Media kuweza ku download ngoma yake kwenye platform ambayo ameweka hiyo ngoma. Twende tukafahamu ngoma ya Asha tunaipata vipi, katika website ipi ama katika platform ipi, then baada ya hapo tufahamu yeye tunampata vipi, kama na Instagram account, Facebook, Twitter, namba za simu, huko YouTube tunapata vipi video au tunaangalia vipi au tuna search vipi? Nataka kufahamu kwanza ngoma ya Asha umeweka katika platform ipi au wapi tunaweza tukaenda tukadownload ngoma
ya ngoma ya Asha? Unaweza kuingia katika ukurasa wangu wa Instagram, unaweza kuingia YouTube au unaweza kuingia nini?
Ngomo.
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 Ngoma ndo nimeileta hapa. Ukiingia huko pia unaweza ukadownload, ukienda Inga Media una download kokote, kazi zangu nimeweka.
Poa. E bana, Asha tunaipata Inga Media, pia utaipata kupitia website ya Ngomo Media. Wewe kama wewe Redi Mluguru, Instagram jina lako una ni hilo hilo Redi Mluguru, kama una Twitter, kama una Facebook na uko YouTube jina lako, ama mtu kama anataka kusearch ana search vipi?
Ya Instagram natumia Redi Mluguru na
Ni Redi haina kuacha nafasi, Redi Mluguru.
hiyo unaandika tu Redi Mluguru, yani RED, unaweza ukapiga space kidogo ukaandika M L U G U R
Okay, sawa, ngoja tujaribu hapa kusearch.
yeah.
Redi Redi Mluguru.
Redi Mluguru. Yeah.
Hapo kuna underscore.
Redi. Yeah.
Okay, tumeipata account ni Redi Mluguru. Haina underscore wala nini, ni Redi Mluguru kama inavyoonekana hapa. Unaweza ukaingia ukacheki kazi zake. Hiyo ni Instagram, Twitter kama una account, Facebook,
Twitter sina akaunti ila Facebook natumia Redi Kadi, lakini Redi space unaandika kadi ya kawaida, yani K R K A R D, na YouTube andika tu Redi Mluguru hiyo hiyo.
red card. Okay, chochote cha mwisho cha kuzungumza kuambia watu ambao ni washikaji ambao wanakusupport ama walianza kukusupport and wao watu ambao wanatutazama kupitia Ngomo Media sasa hivi kuhusiana na mziki wako.
Mimi sina cha kuambia zaidi ya kuomba sapoti kwao, wanisapoti ndani katika muziki wangu, pia kwa maoni kwa mtu ambaye atakayeweza kuja kunisaidia muziki wangu, naamini sitomwangusha kwa sababu nina kazi nyingi sana. Kwa hiyo aje tufanye biashara au aje tufanye kazi. Anaweza akanitafuta kwa namba zangu za simu ni 0652 90 18 28 au 0685 34 37 54. Iko tu. Tusapoti muziki wa Tanzania, tusapoti muziki wa Singeli kwa sababu wote tunafikisha ujumbe.
Kama vijana lazima tusapoti, kama vijana lazima tuhakikishe kwamba tunasaidiana katika namna moja au namna nyingine. Kwa hiyo wewe Mtanzania, wewe kijana, unaweza kumsupport kijana mwenzako kwa kuenda kumuongeza viewers YouTube kwa kusearch Redi Mluguru, lakini pia kwa kuweza kudownload ngoma zake kwenye website ya Ngomo Media. Nikukumbushe Mtanzania ambaye unahitaji picha kali, unahitaji kufanyiwa video kama ni msanii, unahitaji kufanyiwa interview kama hivi interview zinavyofanyika, basi fika Jeti Lumo. Ukifika Lumo Sunset, ulizia club ya Sunset. Baada ya hapo utaulizia Pongwa Films, basi utaletwa paka hapa, utapiga picha, utafanyiwa video na utafanyiwa interview, chochote ambacho kinahusiana na maswala ya camera and everything that's about camera utapata hapa ndani ya Pongwa Films. Jeti Lumo, Sunset Club, ulizia Pongwa Films. Pia nikukumbushe kusubscribe kupitia kwenye YouTube channel yetu, lakini pia nikukumbushe kudownload application ya Ngomo Media kwa kupata urahisi wa kudownload nyimbo, kupakua nyimbo, kuangalia, kupakua video na vitu kaa hizo. Jina langu naitwa Charming Charles. Hii ilikuwa ni Msanii Kitaani Kwako, yani msanii wa mtaani kwako, na hapa Ngomo Media tumemaliza kama hivi.